Asanteni sana wana Nairobi na wana Kenya. Mimi nikiwa hapa naitwa Derrick Ouma, member of Bunge la Mwananchi Jeevanjee. Mimi niko na issue moja kuhusu county government ya Nairobi. Nimeona leo asubuhi ya kwamba nimeona kanjo ya Nairobi wakiharass wana bodaboda. Nataka niambie boss wa kanjo Honorable SAKAJA ya kwamba hao wana bodaboda ndio walikuchagua, hao ndio walitumia kuingia kwa kiti. So mimi nilikuwa nakuomba ya kwamba mambo ya kuhusika na wanabodaboda na kuharass wanabodaboda si kitu mzuri. Leo nimeona asubuhi umepea hawa vijana wako reflector wakisumbua wanabodaboda hapa town, na hao wanabodaboda ndio hata next 2027 ukitaka kura bado utatumia hawa watu. So mimi kitu sitaki ni kutumia wanabodaboda kama ni watu ambao si wa Kenya. Leo nimeona kabla ukujie mtu you need, si mtu mmoja akikosa ni wanabodaboda wote wa Kenya wamekosa. Lazima tufuate protocol na tufuate sheria ya Kenya. Hata ukishika mtu si muombe hongo. Ona wengine mpaka vijana wako wanaomba hongo. Mimi kitu nataki ni uharass wana bodaboda wa Nairobi. Na si wa Nairobi peke yake, Kenya mzima. Wana bodaboda hawa wanasaidia kwa section nyingi. Unapata ukiharasiwa mahali mwana bodaboda hawezi pita. Ukifanyiwa kitu mahali mwana bodaboda hawezi shikwa. Juzi majenzi wakiwa abducted, unapata mwenye anasaidia mwana huyo huyo jenzi kukosa ku abducted ni mwana bodaboda, kwa sababu anaweza fuata hiyo Subaru mpaka mahali imefika. Sasa mimi nataka kuambia SAKAJA, jua kwamba tumebaki na mwaka mmoja tuende kwa election. Na wewe vijana wako wanakuharibia by now, wanakuharibia. Mimi ningetamani sana ukae nayo chini na ueleze ya kwamba saa hii tunatafuta tena kiti ya 27. Usitegemee Raila Amolo Odinga. Najua unaongea na Raila Amolo Odinga ili Raila Amolo Odinga kuingiza na backdoor. Raila si msemi wa Nairobi. Yes, haamui Nairobi. Ni sisi wa voters wa Nairobi ndio tunaamua Nairobi. Na sisi tushajua makosa yako na ubaya wako na uzuri wako. Kitu yenye naweza kuomba ya kwamba ukitaka kumaintain kura yako ni respect people from Nairobi, especially boda boda. Juu hao watu ndio wanafanya hata kama bodaboda ameamua tukupigie. You can see your boss William Ruto. Hao watu ndio waliamua tukaweka William Ruto kwa sababu alitumia wana bodaboda na mama mboga. Ndio kafanya tukapea sisi kama vijana tukapea hao watu kura. So mimi ningeomba William Ruto na machache yangu, ongea na SAKAJA na SAKAJA ongea na vijana wake waachane na watu ambao wanaitwa wana bodaboda wa Nairobi County. Sisi kama Bunge la Mwananchi tumekemea hiyo na hatutaki. Asanteni sana, Mungu awabariki.